Leo katika Milele Breakfast.
Hello.
Hello.
Habari ya leo mam?
Nzuri sana, labda yako.
Mzuri. Unaitwa nani mami?
Naitwa Daisy.
Unaitwa?
Daisy, Daisy.
Daisy.
Yeah.
Daisy, karibu sana katika Hali Ilivyo.
Oh, asante.
Shida iko wapi Daisy?
Shida ni kwamba niko na boyfriend ako 24.
Boyfriend yuko 24, okay. Wewe uko na miaka mingapi?
23.
Wewe uko 23.
Mumewachana tuna mwaka mwaka.
Basi mko katika ile age yenu ya ujana kabisa pale, eh?
Hello.
Wenye nguvu nyingi na damu inasonga kusonga, inachemka kuchemka.
Inachemuka, inachemuka kabisa.
Yeah.
Ehe.
Shida iko wapi?
Na huwa anachoka haraka kwa bed.
Eh?
Eh?
Huwa anachoka haraka kwa bed.
Anachoka haraka. Unaposema anachoka haraka ni muda gani hii? Ni baada ya muda gani?
Baada ya 5 minutes.
5 minutes. Kijana wa 24 anachoka baada ya 5 minutes.
Ah.
What?
24 years.
5 minutes, 24 years.
Yeah.
No, labda huenda wewe mwenyewe unampeleka na gia nyingine ambayo inamlazimika kuchoka within 5 minutes.
Kabisa.
Labda gari yako ni Safari Rally, unaelewa?
Unajua labda ni na engine ni moto.
Labda engine inashika moto.
23 23 engine acha, ile ni turbo.
Na
Usipojichunga na turbo unaweza choka hata bado unaweza
hata dakika 5 anajikakamua, dakika moja unaweza kuchoka.
acha yafika. Ungependa dakika ngapi?
Eh?
Ungependa dakika ngapi?
Ningependa like every 2 hours kwa usiku. 2 hours.
Every 2 hours
Anaoga like hata 30 minutes.
30 minutes to 2 hours.
Like yeye anachoka haraka, alafu usiku ana ile nguvu sana.
So unataka usiku
na mchana
usiku tuseme usiku saa 3 mumeingia kulala, unasema after every 2 hours akuwe anaamka.
anasoma katiba kila baada ya masaa 2,
Mi hivyo ndio nafurahia.
ikiwa inasomwa kila baada ya masaa 2. Kwa mfano, kwa siku ungependa asome katiba mara ngapi?
12 usiku, siku iko na nini? Iko na 24 hours na nataka every 2 hours.
24 hours
So 24 mara 12
Mara sita, mara sita.
kwa siku moja.
mara 6.
Yeah. Yeah.
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, shuka Baba, hapa tunakuhitaji.
Atafanya kazi, atafanya kazi.
Daisy, Daisy, Daisy. Hey, hey. Yesu wangu.
Mara 6 kwa siku
Sasa okay, hebu tuende polepole. Mara 6 kwa siku times 7.
times 7 kwa wiki
Mara 6 kwa siku, okay, 6 times 7 kwa wiki mara 42.
inakuja ngapi? Piga kwa mwezi
Kwa mwezi times 30 days, oh, times 4, yes, times 4 ile wiki 4 times 4 ataka mara 168.
times 4 times 4 kwa mwezi
168 times. Mwaka uko na wiki ngapi?
mwaka 48, 48, 52, 52 weeks.
52 weeks. All right, times okay, 168 times 52 times 12.
So pige tu times 12 times 12 168 times 12 kwa mwezi.
Oh, times 12, yes, times 12. Hiyo ni mara 2016.
Jesus Christ, son of a carpenter. Kawala sakawa.
Sakata makuluna kaselata.
Hey!
Madam,
Eh?
ulikuwa na boyfriend pale awali
Yeah.
kabla ukutane na huyu?
Ambaye alikuwa anasoma katiba mara 6 kwa siku.
Siku
Like inadia alikuwa anasoma mchana, alikuwa anasoma mara 4, usiku alikuwa anasoma like mara 8.
usiku mara 8.
Mara 8.
Mchana mara 4.
Alikuwa anasoma usiku na mchana.
Usiku alikuwa anasoma mara 8.
Like mchana ilikuwa mara tatu mara nne, na depend na venye amerudi kwa nyumba.
Oh, kwa hivyo mchana mara 3 mara 4. Na usiku
Like 8 times.
like 8 times. Na akaishi kabisa na yuko hai mpaka leo.
Lakini tuliachana.
Muliachana. Kwa hivyo huyu ambaye uko naye saizi hajiwezi katika mambo hayo.
Huyu ameshindwa, anasoma tu like twice in a night.
Twice in a night. Na wewe umezoea 8 times in a night.
Ai.
Huyu wa zamani alikuwa na miaka mingapi?
29.
Alikuwa 29. Na huyu wa sasa yuko 24. Huyu wa sasa anafanya kazi gani?
Si bado ako attachment, bado alikuwa masomo bado hajamaliza.
Na yule wa zamani alikuwa kazi gani?
Yeye pia alikuwa tu mwalimu lakini alikuwa ashaandikwa.
Alikuwa ni mwalimu ameandikwa kazi, eh? So mwalimu alikuwa anajikakamua kadri ya uwezo wake. Lakini huyu intern bado ameshindwa na kazi. Daktari, ungependa kusaidia namna gani
Ningependa niambie mawaidha juu napenda huyu mwingine.
huyu ambaye uko naye sasa hivi?
Mpenzi wangu wa sahii nampenda na sitaki kumwacha. Sasa at least ni advice ni afanye nini ndio akuwe active kwa bed.
Oh, yeye afanye nini?
Hataki kumwacha. Ni huyu afanye nini?
Hata yeye anajua.
Afanye nini ndio asome katiba?
Umchangamshe. Yaani unauliza ni vipi unaweza kumchangamsha zaidi? Kwani mwalimu ulikuwa unamchangamsha vipi zaidi?
Hataki jinsi ya kumchangamusha.
Mwingine alikuwa tu.
Anataka ni nini huyu jamaa anaweza fanya, huyu wa sahihi awe anasoma katiba sambamba. Hiyo ndio mawaidha, ili tumwambie aende amwambie
Sasa unajua hivyo ndio unataka Daisy?
kabisa, ukiwa unamsikiza vizuri.
Sasa mimi nashangaa kwa sababu unajua kuna mambo mawili hapa daktari. La kwanza ni tunaweza kumshauri huyu bwana afanye nini ili achangamke zaidi. La pili, kumshauri tu Daisy afanye nini ili apunguze, ama Daisy atakalo kupunguza makali yake.
Makali yake yako pale constant.
Kwa hivyo yeye atakadi kupunguza makali yake.
Makali yake constant. Asipunguze. Asipunguze kabisa.
Kwa hivyo kama yeye ni moto bin fire.
Wacha ipande na iwake iwake. Na iwake na iwake.
Okay. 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 So basi ni wewe Daisy, nafikiri una kibarua hapa cha kuwasha zaidi ule moto wa yule jamaa, unaelewa?
Wa?
Kuna wanaume tofauti katika ulimwengu.
Ndio.
Kunao wanaume ambao tayari wao ni moto bin fire.
Ndio.
Unaelewa eh? Hahitaji kuwashwa kiberiti wala nini, yeye ni petroli tu.
Inawaka kuwaka.
Inawaka ikiwaka ikienda, unaelewa? Na kunayo ni kama makaa.
Ndio.
Unaona makaa eh? Kuna makaa mengine yanachukua muda sana kuwaka, unaelewa? Unapepeta, unapepeta, unaongeza maboksi, unaongeza magazeti, makaa hayashiki. Lakini kunayo makaa mengine ambayo ukiweka tu kidogo gazeti moja tayari yameshika fire na yamekwenda.
Yeah.
Unaelewa?
Naelewa.
Kisha kunayo makaa ambayo yakishika fire yanawaka vizuri, lakini yanageuka jivu haraka sana. Unaelewa? Lakini kunayo makaa ambayo yakishika fire yanatulia na yanakupatia moto kwa muda mrefu zaidi. Sasa wewe ndio yule anayewasha jiko. Kama unataka makaa yashike moto haraka, itabidi ufanye bidii zaidi kuyawasha kwa haraka haraka. Kama hautaki ule moto uishi haraka ugeuke jivu, itabidi pia uutulize ule moto ukae pale. Unaelewa?
Oh, naelewa.
Ni tajriba ambayo daktari anaitambua vizuri sana, atakupatia tu siri ya urembo.
Wacha nisikie kutoka kwa wasikilizaji, interns wangu hapa.
Wasikilizaji. Okay. Okay.
Nisikie wanasema namna gani.
Sawa.
Shikilia simu hapo. All right.
Milele FM, hello?
Alex.
Sema.
Poa sana, salamia Jalas.
Nimesalimika daktari.
Sasa huyu ni John Wanasianda. Ambia huyo msichana Aambie bwana akunywe dawa ya kienyeji bwana. Hapa itakuwa sawa.
Dawa ya kienyeji gani?
Dawa ya kienyeji ni gani?
Si tu aulize dawa ya kienyeji alafu watamuonyesha.
Wewe ushawahi kunywa dawa ya kienyeji?
Mimi nakunywanga nalima paka shamba uchafu haikui ndani bwana.
Unakunywa dawa gani wewe? Unakunywa dawa gani wewe?
Kienyeji tu kienyeji.
Inaitwaje?
Eh?
Inaitwaje?
Kuna burua unaongeza na kuna mamiti tu hapo.
Acha tuangalie.
Kama huwezi tu atuambia, enda uchukue eucalyptus 3 uchemuse 3 hours.
Hivyo. Hivyo.
Kunywa ikiwa moto, basi usaidii.
Hivyo. Milele FM, halo. Halo?
Godwin Kimonge kutoka Nakuru.
Sema.
Sema baba.
Mi naambia huyo dem watu hawafanani.
Kweli?
Kazi kwake ajue vile anaandaa jamaa wake, tena asimpeleke na spidi ingine labda yenye huyo jamaa hawezi, apunguze spidi hata yeye aache kuwa na moto sana.
Ndio. Okay. Sante. Milele FM. Hello? Hello?
Hello Aleki.
Sema.
Salimia Jalas hapo.
Nimesalimika.
Sasa nilikuwa nasema kwanza mimi ni C3 kutoka hapa Kiambu.
Yes.
Nilikuwa nasema huyu mwanadada itabidi na yeye angalau ajaribu kupunguza makali bwana.
Ndio.
Sasa si atamuua mume.
Apunguze makali kidogo.
Apunguze angalau kidogo bwana. Sasa kama anataka huyu wa kusoma katiba mara nane kwa siku moja, na itakuwaje asipompata afanyaje?
Takuwa ngumu sana. All right. Hello. Maoni yako? Hello.
Keimani.
Sema.
Mheshimiwa Steve Mariga hapa.
Maoni yako?
Maoni yangu Jalasi iko na maana hivi, eh? Niko na option mbili.
Ya kwanza.
Ya kwanza ndo hii. Huyu mwanadada akiwasha jiko ama akimwandaa mume wake, akiona ameiva ametakataa mzuri, asimruhusu kwanza ampandie, eh?
Ehe.
Akuja atulize kidogo mpaka mwanaume tena joto lipande, hata amtamanishe Mwakideu, unaona?
Okay.
Ile wakati anampandisha joto alafu pata amempanda mbio mbio, ndivyo unapata anamaliza na hamu inamuishia, unaona?
Okay.
So amuivishe, amupoeshe, amuivishe, amupoeshe, mpaka aseme, mpaka amuulize bibi, kunaendaje? Unaona? Tena amuivishe, ampoeshe, amuivishe. Hata huyo akiwezi kuja kuipata ile kitu Mwakideu akiipata, kwa sababu amekitamani kwa muda, ameiva kakataa, kaiva kakataa, kaiva kakataa, ataipepeta, atakuja kuniambia Mwakideu, ule kijana alikuwa anaitwa Steve Mariga aliniambia kweli. Jambo la pili, eh?
Yes.
Kuna la pili.
Njugu. Njugu. Managu. Saka, asali. Andae balance diet jioni kabla waanze jioni sapa, unaona? Akiwezekana pia amtandike, inaitwaje, inaitwa hii, inaitwa simsimu, eh? Azichanganye na maziwa mala. Bibi yangu nakwambia itapepetwa mpaka atasema nimetoroka. Shukrani.
Asante sana Steve Mariga.
Unataka kusoma katiba ama unataka kushuta? Unataka ni katiba ama kushuta? Ukule njugu, uweke na saga, uweke na mala, uweke na simsim.
Daisy.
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 Yeah.
Punguza makali, ongeza makali ya mzee. Mariga amegeuza hiki.
Umemwelewa daktari?
Hello.
Umemwelewa daktari?
Punguza makali, ongeza makali ya mzee. Pole pole siku moja itafika simetosana.
Level. Unaelewa eh? Yaani inaitwa balancing. Unafanya balancing kidogo eh?
Okay.
Wakati wewe unampeleke mzee pole pole, all right?
Na hata hiyo moto yako pia itatulia tu ikifika 25 na ukapata kazi ya kufanya.
Mfunze haya masuala pole pole.
Pia hiyo pia itasaidia sana. Tafuta kitu kingine pia ya kufanya.
Uko na shughuli unafanya saizi?
Ya?
Unafanya kazi gani?
Niko attachment.
Attachment pia wewe? Oh, so nyote wawili mko attachment eh?
Ikikutandikwa kuwe na kazi ya maana sasa ile uko busy unafikiria vitu zingine, itapungua. Na kubaliana na yeye, miaka 23 ni moto ya kuotea mbali. Na ili ipungue inataka tu ipepetwe sambamba.
All right.
Unanipata?
Okay.
So punguza yako, ongeza ya mzee.
All right. Na ndo hali ilivyo.
Ndio, lakini usigeuze katiba chai pia. Poesha, wakisha, poesha, wakisha. Kwani ni chai kwa thermos?